Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea kuna baadhi ya watu kusema kweli wanakuwa na vijimambo afu na kwa sio vijimambo vizuri. Leo tunaongelea kuna baadhi, utakuta kuna baadhi ya mama wameolewa na mume wake, baadaye wamekuja yule mwanaume kaachana naye. Yaani kwa kiufupi wameachana, wamepeana talaka, kila mtu anafanya maisha yake. Yule mwanaume kaenda kuanzisha maisha yake tena mengine na mwanamke wake mwingine, na kaenda huko kaoa. Sasa huku utakuta yule mwanamke yeye ndo kabaki ana watoto. Basi sasa hivi ndio mwezi wa Ramadhani anavomsumbua huko huyo mwanaume, yaani mpaka kero. Utakuta kule ule mama sasa muda wote anaambia watoto wake, mpigeni baba yenu simu, mwambieni hapa mmefunga, si hatuna hata hela iftari, atumieni hela, mimi sina hela iftari. Alafu sasa utakuta muda mwingine watoto hata kufunga hawajafunga. Yaani ili mradi tu amkomoe yule mzazi mwenzake. Yaani huko mzazi mwenzake anapoishi na yule mwanamke wake, anaona yeye yule mwanamke kama anafaidi. Ukiangalia wewe yule mtu ushaachana naye. Sasa wewe leo inakuuma ya nini? Au wivu unakuuma wewe wa nini? Muache naye endelee na maisha yake, na wewe huku na maisha yako endelea na maisha yako. Ila hamna. Yaani unasumbua tu mpaka akai kwa raha. Mpaka mtu sasa anajuta hata kwa nini alikutana naye akazaa na wewe. Unampigia simu nakwambia tena unampanga kabisa mtoto wako. Mwambie babako hapo umefunga, hauna hela iftari, utakuta yule mtoto hata kufunga hajafunga. Mtoto kweli anampigia simu, baba, mimi huku nimefunga baba, sina hela iftari, nitumie hela iftari. Baba watu utakuta mwingine hana hata hela, ajibana, mwanangu kweli kafunga, sio nitumie hela mwanangu afuturu. Kumbe hana lolote. Mzazi tu yeye ana shida na ile hela, afanye mambo yake mengine. Kusema kweli baadhi ya watu acheni hivi vitu. Tena hivi vitu vinakuwa vipendezi. Acheni. Havipendezi kabisa. Wewe kama unataka hela tafuta kwa njia zako. Sio mpaka umtumie yule mtoto wako aongope eti kwa babake kafunga. Kwa nini yule mtoto aongope? Kwa sababu wewe ujue kama kwa hujafunga afu kusema umefunga kwanza unapata madhambi. Sasa wewe kabisa mzazi mzima unamtia kosa dhambini mwanao. Mpigie babako simu, mwambie yani umefunga hapa atumie hela. Na pale mtoto kabla hajaongea na baba yake anampanga kabisa. Sasa hapa anampigia babako yavuruge. Ukiyavuruga leo utajua utakula nini usiku, utakuwa hauli. Yaani anapomwambia vile mtoto atakuwa hali ana kila kitu. Ila yeye tu ana shida na ile hela. Unajua kuna baadhi ya watu hawatosheki na hela. Yaani kuna baadhi ya watu wao hela tu nzuri nzuri tu nzuri tu ndio maisha yao yote. Kusema kweli acheni. Utakuta basi kule yule mzazi anakaa, yule mzazi wa kiume kila siku anatuma hela kwa mwanae ya iftari, ya mwanae ya iftari. Kumbe yani kule anapokaa kule anasema mwanangu kafunga mwezi huu viungu vyote. Kumbe muongo. Kumbe pale alipo mtoto yule kafunga viungu vitano tu. Huku mzazi ukuta mwingine kweli mtoto kabisa anaamka asubuhi, anakwambia mama leo nimefunga. Ah, mwanangu leo usifunge, pumzika. Basi unapompumzisha yule mtoto, unampumzisha ule mzazi mwenzako kumuomba hela. Ila hamna. Mwanao unamwambia asifunge leo apumzike kwa sababu jana alichoka sana. Maana wazazi unakuta mtoto leo akifunga akiwa amechoka, mara kalala mara hivi. Anambia mwanangu kesho hata ufunge. Unakuta mtoto asubuhi anaamka kabisa, mama mimi nafunga. Ah, hamna kufunga mwanangu, jana ulichoka sana. Leo pumzika, utafunga kesho au kesho kutwa. Basi unapompumzisha mtoto wako, mpumzishe kule na nani na yule mzazi mwenzako kumuomba hela. Hamna. Tena utakuta anambia unapiga simu muda wote, wewe hujui muda yupo na mkewe, hujui muda yupo wapi, kisa ulizaa naye. Kuzaa naye kwani sababu? Wamezaa paka, sembuse wewe binadamu. Jamani acheni kuwasumbua wenzenu, acheni. Mtu ushaachana naye basi fanya mambo yako mengine. Yaani kuna baadhi ya watu wengine hawataki kukubali. Hawataki kukubali watoto mimi niache mimi peke yangu nilee. Watoto wako peke yako lee vipi? Wakati ukiwa una shida, watoto wakiwa wanaumwa, anakutumia hela, ili mradi hataki usumbufu na wewe. Ila wewe vitu vyote anafanya, ila wewe bado. Unachotaka wewe nini? Unachotaka wewe nini? Acha jamani kumsumbua mtu. Yupo na familia yake, muache. Na wewe tafuta familia yako. Ila hamna, mnakuwa wasumbufu na kwambia mnapiga simu muda wote. Ndio utakuta yule mwanamke sasa ambaye anaishi naye mzazi mwenzie akipokea ile simu, Ndio basi anapokea halo, vipi? Basi asalimiane naye hata vizuri. Sina shida na wewe, mpe mwenye simu niongee naye. Ndio anavyomjibu. Sasa usalimiane naye tu vizuri, unachokuwa na hasira naye kitu gani? Akati yule mwanamke anapofanya vile hasira, yeye sio kama nyinyi ndio mliowagombanisheni mpaka uachane na mumeo. Mliachana muda ndo akaja kukutana yeye na huyo mzazi mwenzako. Hasa unachomfanyia hasira kitu gani? Utafikiria labda ndo alikutoa kwenye ndoa yako. Kama yeye kapokea kuwa mstaarabu, sasa hivi kumbuka yule mtu unampigia wewe mzazi mwenzie na yeye kule sasa kashakuwa nini? Kashakuwa mume wa mtu. Kwa hiyo unakuwa mstaarabu, unasema naye ule mke mwenzio vizuri. Bwana na shida ya mtu fulani hivi na hivi. Na inawezekana hata muda mwingine hata ule ambao kule mke mwenzako kule itabidi ndio unakuwa unaongea naye vizuri. Hata kama kwa na matatizo ya mwanao unaongea naye yeye, afu yeye ndo anafikisha nani yule mzazi mwenzako. Ila hamna. Akipokea simu, simu kwani yako, mpe mwenye simu. Mimi na shida kuongea na wewe. Basi utakuta mdada wake kwa mstaarabu kweli, anafanyaje? Anampa. Vipi? Huku mwanao kuwa anaumwa, yaani utakuta mwingine apiga simu hadi saa 7 za usiku. Mtoto huku anaumwa, tunafanyaje hapa? Unakuta mtoto yaani kachemka tu kidogo, yaani kuna muda hadi mtoto mtu tu kichwa kinakuwa kinamuuma tu. Mtoto asiumwe mafua, anapiga simu na kwamba mzazi mwenzie. Huku mwanao huku hali yake mimi hata sielewi. Unawasumbua watu jamani. Hebu muwe kwanza wastaarabu. Acheni kwanza hivi mambo. Kwani huyo mtoto ukisema kwanza kama pale usiku kachemka, una panado pale mpe msikilizie asubuhi kama hali yake ikizidi kweli. Ila hamna mtoto hata akiumwa mafua. Nakwambia kwamba utapiga usiku usiku. Acheni jamani usumbufu. Acheni. Na utakuta basi yule mwanaume anapomfanyia hivyo, yeye mwenyewe ndio alifanya mipango mpaka wakaachana. Sasa mtu kashaondoka kwenye maisha yako, muache naye endelee na maisha yake mengine. Hamna. Bado unamganda ganda, unachomtakia unamtakia kitu gani? Muache. Na utakuta mwingine kabisa ndio yule mtoto anaumwa. Nakwambia ni njoo sasa hivi mwanao kwa hali mbaya. Yaani ile yule mtoto anakwambia hadi kule yule mzazi anamwacha, anakwambia mkeo usiku usiku, bwana mke wangu sio kwanza nikamwangalia huku nimepigwa simu mtoto anaumwa. Akija huku mtoto huyo mgonjwa wenyewe mpaka alipigwa simu hali yake sio nzuri. Mtu wa afya, yaani ukimshika hivi anachemka kwa mbali sana. Mpaka unamuuliza jamani mtoto wenyewe ndio huyu. Kumbuka watu wengine wanakaa mbali. Wewe unavyoamsha mwenzako usiku usiku anapokuja huku kwako wewe anakukimbilia huku kumwangalia yule mtoto. Kumbuka anapita njiani usiku una vitu vingi. Usiku una vitu vingi sana. Kuna wezi. Yaani una vitu vingi, una usiku na mambo mengi. Sasa unatufanya mwenzako mpaka akutuenda na masukosuko mabaya, kumbe kutokana na nini? Na wivu wako. Akati mtu ushaachana naye, sasa unachomuonea wivu wewe wa nini? Mtu ushaachana naye na hadi kaja ameamua tu afanye mambo yake na hadi kuoa akashaoa. Wewe mtu gani usiokata tamaa? Atabidi ukate tamaa, unajua sasa hivi bwana huyu ana familia yake. Sasa nifanyaje? Niachane naye, mimi naye nitafute maisha yangu. Hamna. Unamng'ang'ania nakwambia, sio kama kitu gani. Muache. Haya sasa unatukua hivyo unamtoa mwenzako kule usiku usiku, kapita njiani kakutana na vibaka, wamemjeruhi huko, wamemuumiza. Alafu kumbe ukiangalia mtoto mzima, ili mradi tu aje pale ukae naye wewe, yani wewe ndio roho yako inalizika. Vile unavyokaa naye karibu roho yako inalizika. Yule kashakuwa mume wa mtu. Tofautisha za zamani kwa mnaishi wote, sasa kashakuwa mume wa mtu, muache. Utakuta hata kule yule mwanamke anakuwa anavumilia mpaka anachoka, mwisho wa siku mpaka anaambia yule mumewe, ambaye mimi sikuelewi na mzazi mwenzako. Yaani mambo yenu mlivyokaa mtu kama ambao bado mnatakana. Sasa utakuta huku unatafutia zako ugomvi. Wewe kisa eti yao nilizaa naye. Hata kama mtu umezaa naye kuwa mstaarabu. Ndio kuzaa na mtu sasa ndio iwe sababu kuzaa na mtu mpaka mtu tena ajute. Kuzaa huko mmezaa kitu gani? Mbona kuna baadhi ya watu mbona wamezaa na watu na watu wameamua kufanya maisha yao, wameoa na mbona wastaarabu. Na utakuta kuna baadhi ya watu wengine utakuta mwana hata umwe vipi, ampigie hata mzazi mwenzake simu, utakuta mtoto mpaka anapona. Yaani mzazi mwenzake yule anakuja kusikia story labda kwa ndugu yake au kwa rafiki yake. Ah, mwanao alikuwa anaumwa bwana kipindi cha kati hapa. Yeye ndo anashangaa, mbona mama yake hajanipigia simu? Ambao kuna baadhi ya watu wanajielewa, wanajua kwa sababu nini yule sasa hivi ana familia yake. Asije akafanyaje? Akagombanisha familia ya nani kule ya mzazi mwenzake.
Yaani kuna baadhi ya watu mnakuwa amkai mkakaa mkajifikiria. Yaani kuna baadhi ya watu yaani nyewe mmekaa muda wote ukorofi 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 ukorofi, yaani muda wote. Alafu sasa kitu kingine usichokijua, wewe unavyofanya, sijui unapiga simu usiku, mara unavyo ili mradi tu ule mke mwenzako kule asikae kwa amani. Sasa ndio unafanya hata yule mwanaume muda mwingine anakuwa na susa, hata yule mwanamke yenyewe, mtoto wako yenyewe kumhurumia. Kwa sababu si unafanya agombane na familia yake kule. Ila ukiona naye vizuri, hata usiku ukiona shida muda mwingine unampigia mke mwenzako, yaani mnaongea tu vizuri, hata yule mwanaume mwenyewe anakuwa anakufikiria, sio mwanaume tu, hata yule mwanamke anakuwa anafikiria vipi mwanaume mtumie hela ya kula, eh? Ila ukijifanya wewe kichwa chako kigumu, hata yule mwanamke, sababu kumbuka yule mwanamke kule ndio anakaa naye yule mzazi mwenzako. Kwa hiyo sasa yeye ndio anaweza kumwambia hela mwanao usimtumie, na kweli asitume. Kuna baadhi ya watu wengine wamekuwa mikononi na wake zao. Yaani wewe unapofanya ukorofi ukorofi na yule mke mwenzako yule, yeye anaweza kumwambia hapa nataka kumtumie mwanangu hela, usimtumie, na kweli yule mwanaume atume. Sasa huo ujeuri wako kwako wewe na huo ubishi wako kwako wewe unakuja unakuponza, unakosa vyote vyote. Unakosa huruma ya mtoto wako, kisa nini? Nini wako? Uwivu wako. Mtu ushaachana naye, unaona wivu naye wa nini? Ukikaa kabisa unajua kabisa tena mwingine anajua kabisa hii mida hii mume wangu amerudi kazini. Hii mida hii mzazi mwenzangu arudi kazini, maana ashakuwa mzazi mwenzako. Na amerudi kazini, basi usema sasa hivi tusimpigie simu. Wewe unakwambia unapiga simu hadi sasa, yaani wewe muda wote wewe upo huru, utafikiri uliambiwa wewe muda wote piga simu. Kweli jamani, baadhi ya watu acheni usumbufu. Acheni usumbufu, acheni vijimambo vinakuwa tena vipendezi. Na sio vijimambo vizuri. Wewe utakuta mtu amelala unampigia simu, uje simu za usiku, na ndio maana kuna baadhi ya watu ukifika usiku wanazima simu. Kuna baadhi ya watu wanapenda kuweka wenzao roho juu. Wewe utakuta mtu anakuambia anakupigia simu kama hivi, unakuta anapiga simu za mwenzake. Halo, mwanao kukachemka, hali yake mbaya, sijui hawezi hata kuongea. Kumbe hana lolote, mtoto vote mzima. Yule baba basi saa asubuhi kesho tu mapema anakuja. Yaani mapema ufike hapa mtoto hali mbaya, kesho asubuhi tuwahi kumpeleka hospitali. Kule kumbuka yule baba atakuwa halali. Atakuwa mawazo yake yote anamwaza mwanaye. Kumbe mtu wenyewe anamwaza mzima. Wewe tu yani ili mradi mwekelo juu, ili mradi wenzako kule wasikae kwa amani. Wawe muda wote wanawaza mtoto kwako wewe. Utafikiri umezaa malaika au utafikiri umezaa dhahabu. Acheni jamani, baadhi ya watu hivi vitu havipendezi. Usingizi wewe, kumbuka ule mbaba watu kule karudi kazini kachoka, basi mwache alale. Anaanza kulala tu, unamshtua na simu zako nakwambia za kero. Mtu analala na mawazo, kesho asubuhi itabidi aende kazini. Hapo hapo tena mwisho wa siku utakuta mtu yuko kazini anaanza kusinzia. Usiku bado apumzike alali tena. Wewe tena unamtia stress. Mara mtoto huko anaumwa, mara mtoto huko sukafanya hivi, kumbe mtoto haumwi afanye chochote. Jamani, baadhi ya watu acheni vitu, acheni vijimambo. Acheni. Acheni kuwasumbua wenzenu. Yaani kuna baadhi ya watu hawakubali. Wewe mtu wewe kubali. Mimi kama huyu mtu sasa hivi sipo naye na sasa hivi ana maisha yake mengine. Na wewe tafuta maisha yako mengine. Kwani mwanaume polisi wapo wengi, tafuta nawe utaolewa. Ila hamna, unakwambia unapomganda yule mwanaume mpaka kero. Jamani, baadhi ya watu acheni usumbufu. Utakuta yule sasa asubuhi atabidi bado hawai kazini. Kwanza usiku hajalala. Asubuhi bado hawai kazini, anawahi kwako wewe kuja kumwangalia huyo mtoto. Akija kule kumwangalia mtoto, anakuta mtoto kwanza anacheza mpira nje, hata wazo hana huyo mgonjwa, alipigwa simu mgonjwa anaumwa. Anafika pale anakuambia mgonjwa, nakwambia yeye ndo anacheza mpira, yeye ndo kipa, mgonjwa huyo anacheza mpira nje. Mpaka anafika pale anauza vipi? Wewe si unipigia jana usiku mtoto anaumwa. Yaani mtu unamchelewesha mtoto kwenda kazini. Wewe tena unaanza. Wewe usiku, yaani sasa hivi hapo ndo hali yake ndo naona sasa hivi afadhali hata mimi nashangaa. Usiku nakwambia ungemwona usiku kama sio yeye, alivyolegea na yaani mtoto alinitisha huyu. Sasa hivi hata mwenyewe nashangaa huyu mtoto hata mimi usiku kwa pale ungemwona yeye hata usingezania. Kumbe una lolote. Unakuta unamchosha mtu. Unakuta pale mtu anaondoka anachelewa kazini, akifika kule kazini bosi aanze amseme kwa nini umechelewa kazini. Kumbe vitu vingine nyinyi wewe mwenyewe ufanye mpaka mwenzako kule afanyaje? Aanze kulalamikiwa na bosi. Bosi mwingine kama ana hasira anamfukuzisha kazi, anakaa nyumbani sasa unapata nini? Sasa pale anataka akifukuzishwa kazi akaa nyumbani, wewe hata ukiomba hela unapata pesa zako ndio kashaka ka nyumbani. Na wewe ndio usababisha mpaka afukuzwe kazi. Unapata nini? Unakosa vyote vyote. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu Hebu kwanza kaeni chini mfikirie vitu vyenu kabla hamjavifanya. So unafanya fanya tu, fikiria kitu unachokifanya, madhara yake yanakuwaje baadaye. So unafanya fanya vitu ili mradi. Unajua kuna muda mwingine unasema unafanya mtu ubaya ili mradi kile kitu kimkosti, kumbe kinakuja kinamkosti yeye hadi wewe mwenyewe. Sababu yule kwa hana kazi akikaa chini. Haya, utakuwa unamuomba hela mwanao anaumwa, atakuwa anapata wapi ya kukupa mwanao? Na yeye hana kazi, yupo nyumbani. Kwa hiyo baadhi ya watu mfikirie vitu vyenu vingine vya kufanya. Yaani kuna baadhi ya watu mmeachwa, utasema ni hamjaachwa. Unapomfuatilia ule mtu, muache jamani, aanze maisha yake, afanye maisha yake mengine. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wengine hata mzazi anapigwa simu usiku, mwanao huko anaumwa, njoo haraka haraka umuone, anakujibu sawa. Ikishafika asubuhi ile haji wala nini, anaondoka zake kazini. Kumbe utakuta siku ile mtoto kweli hiyo siku anaumwa kweli. Sababu si ashakujua kila siku muongo, akija kule mzima, akija kule mzima. Asa mwisho wa siku anafanyaje? Hamna hata shida. Kweli mtoto kwa anaumwa hali yake mbaya, yeye ndo anakuambia anakuja aje. Aendelee na mambo yake. Utakuta kweli mtoto hali mbaya, unaweza kupiga simu sana, unaweza kumtukana yule baba wa watu kule. Yaani wewe huna akili, hujielewi. Toka sasa hivi unasema na familia yako, watoto wako kumewasahau. Amewasahau nini wakati kila siku unampigia simu mtoto anaumwa, akija huko mtoto mzima. Kumbuka yule mtoto wa kiume afa na mambo mengi. Asubuhi kikuta kila mtu nini mambo mengi. Wewe anakuja paka hapo kitu cha maana hamna. Mwisho wa siku anafanyaje? Yeye anakuwa anapoteza hata kama kweli mtoto anaumwa kweli, yeye hajui. Anajua wewe huyu ndo kawaida yake. Utakutana na mtoto anaumwa kumbe mzima, mradi tu mimi niende kwake. Ndio anaendelea na mambo yake mengine. Kumbe mtoto anaumwa, wewe unaanza kumfokea. Huyu kumwangalia mwanao. Kisa sasa hivi tuna watoto wengine. Watoto wengine huko mmewasahau. Maana kuna baadhi ya watu wana midomo michafu. Hey, wana midomo michafu hatari. Wanao huko mmewasahau. Kwa hiyo watoto mimi baba yao nipe baba gani? Au wewe watoto sio wako hao. Anza kumpa baba tu maneno. Kumbe mtoto usiku anaumwa kweli. Kwa hiyo baadhi ya watu muwe wastaarabu, muache vijimambo vyenu. Mtu ana maisha yake basi muache afanye maisha yake. Sio unamng'ang'ania ng'ang'ania eti kisa ulizaa naye. Hata yeye mwenyewe kule ule mkewe alikuwa naye kazaa naye vile vile. Kwa hiyo muache usumbufu jamani, baadhi ya watu badilikeni, acheni usumbufu. Mwache mtu afanyaje? Arelax na maisha yake. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wengine wanabadilisha hadi line. Kutokana nini na mambo ya usumbufu usumbufu. Utakuta mkikaa huku, yani anakaa na mwana, yani babako wewe nani sana wewe. Babako analomba nyinyi kwanza anapachuki wale watoto wake. Baba yenu nyinyi hawapendi nyinyi. Angekuwa anapenda angebadilisha laini. Angebadilisha laini kutokana na nini? Na mambo yako. Mbona kila siku unampigia unampata? Usumbufu wako ukizidi sana, mtu anabadilisha laini na basi yote usinipate tu. Aendelee kukaa kwanza na watoto wako kwanza. Ukibadilishwa laini unalalamika. Mtu ukiwa haja kubadilisha laini unakuwa msumbufu. Mtu ufanyweje? Ufanyweje jamani? Kwa kuna baadhi ya watu wengine, mkae chini kwanza mjifikirie. Mjifikirie kabisa. Tena unakaa kabisa na ndugu zako. Yaani baba wao ni hana akili chizi kabisa. Kumbe hamna lolote kwa baba mwingine nani kweli anapenda wanae. Utakuta mwingine anapiga hadi simu, hata hujamuomba hela, na kutumia hapo hela anatuma. Ila wewe sasa msumbufu, kila siku unaomba hela wewe. Ukikaa nakwambia mtoto hata akijikwaa, mtoto akijichuna kidogo, mwanao kacheza kajiumiza, nataka nipeleke hospitali. Nitumie hela. Baba watu anatuma. Au mpeleke hospitali wala nini? Muda mwingine unakaa nakwambia mwanao hapa nilipo nimetoka hospitali hapa, ana malaria, sijui ana ugonjwa gani, ana UTI, anampa yule mtoto simu, ongea na babako mwambie tumetoka hospitali na mama. Hajampeleka hata hospitali, mtoto hata haumwi. Yule mtoto sasa anaenda vile vile kama akili za mama yake. Wenyewe wanakwambiaje? Nini? Yaani yule mtoto yule sasa anaenda akili kama za mama yake. Ndio mtoto sasa mwisho wa siku anapiga simu yeye, baba mimi hapa nilipo naumwa, nimetoka hospitali na mama, sina hela, sijui na magonjwa gani na magonjwa gani na magonjwa gani. Kweli baba yako tukutata kama hana hela, anakopa kwa mtu wowote anawatumia nyinyi hela. Kumbe wewe kuna kitu tu umekiona mwenyewe umekipenda. Kumbe unashoga hapa kuja kualika shughuli, hela kufanya kutunza hauna. Kwa hiyo sasa pale unafanyaje? Subiri niongopee hivi, ili mradi upate hela. Kwa baadhi ya watu jamani, vitu acheni tena, sio vitu vizuri. Acheni. Sio vitu vizuri, punguzeni usumbufu. Acheni usumbufu. Yaani Yaani kuna baadhi ya watu yani wasumbufu mpaka mnakera. Yaani mtu mpaka akiona simu yako, ndio maana kuna baadhi ya watu wengine mpaka mnablokiwa. Hivyo hivyo. Mtu anakublock soka anapenda. Unaona baba yako anamjaza chuki yule mtoto. Mbona babako kaniblock? Kutoka nini wewe kila siku? Mara ukipiga simu mtoto kaumia. Mara ukipiga simu mtoto sijui bega kafanyaje. Mara ukipiga simu mtoto huku sijui hivi. Mwingine anapiga simu mtoto shuleni wanataka sio kitu gani kitu gani, kumbe hamna chochote. Yaani ili mradi yeye unahisi kule yule mwanamke kule unaona kama yeye anafaidi. Au kule yule mwanamke kule unaona yeye kama ile hela ndo anatumia yeye. Sasa yule ndo sasa hivi ndo mkewe. Lazima atumie hata yeye mwenyewe pia kule naye kazaa naye, kumbuka yeye mwenyewe kule ana familia yake na watoto wake. Sababu hajazaa tu na wewe, hata kule nini ana watoto anamwangalia na yule mwanamke anamwangalia. Kwa mtu anakuwa na nani, ana familia huku, ana familia huku, mpaka mwisho siku mtu mnakuwa mnamvuruga. Yeye utakuta kuna unapishana mtu yupo smart kapendeza vizuri tu njiani, baba watu anaongea peke yake. Maana baadhi ya watu kupishana na mtu akiwa anaongea peke yake, sasa ni yule uchizi unamwanza. Mwingine hata sio uchizi. Akifikiria maisha yake. Huku familia huku mnamchanganya, mke wake huku anapokaa naye familia inamtegemea yeye, mama yake nyumbani na wanafikiria yeye. Wewe mtu utakosa kuongea peke yako barabarani? Lazima uongee. Sababu kila ukiangalia mtu wewe mmoja wewe, hela ukipata mwambia ikai. Hela ukipata mara utume huku, mtoto anaumwa, huku nyumbani mama sijui atakaela chakula, pale kwako unapokaa unabidi uache hela. Yaani mtu mmoja wewe, yani ukipata wewe hela unafanya kazi ile unafanyia wenzako. Hata mwenyewe kusema hadi uwekeke hela, hata kama mwanaume yako ana malengo na kitu, mwingine anakuwa na malengo, utakuta mwingine mwaka huu kabla hujaisha nataka ninunue hata kiwanja. Sasa ukiangalia kama hivyo unanunua kiwanja chenyewe. Huku nakwambia mwanamke ulozaa naye anakueleleza. Huku nakwambia nyumbani si mama anapiga simu wana hela. Huku mkeo kama vile pale itabidi ndo uache hela, mtu mmoja wewe. Kwa jamani, kuna baadhi ya watu msipende kuwavuruga wenzenu. Acheni vijimambo, kwa sababu kwa sababu vijimambo vizuri. Yaani unampa mtu, yani mtu muda wote kichwa chake kinakuwa kipolesi tu muda wote. Utakuta mpaka mtu kichwa kinamuuma. Haipiti wiki mtu yeye kichwa kinamuuma. Yaani yeye muda wote anakuwa yupo karibu karibu na dawa. Kutokana na nini na mambo yenu. Alafu basi mtu kama huyu utasaba mwenza naye labda hata watu watano. Mwenza naye mtoto mmoja tu, ila anakueleleza kama umemwachia na watoto watano. Maana maisha mambo hayo kakuacha labda na watoto watano hapo kwa sasa mimi watoto wote watano mimi nawaleaje? Mtoto mmoja. Wewe unakula nini mpaka mwanao ashindwe tunachokula wewe? Mpaka umueleze kule mwenzako. Na utakuta basi kule yeye mwanao anapoishi kwa familia yake ana watoto karibuni watatu. Na wale watoto wa kule na watoto wote wamsumbui, wewe huku kwa mtoto mmoja yeye. Ndio naye unamueleleza hatari. Mpaka mtu anajuta, sasa kwa nini Mungu alileta hata mwanamke akakutana naye kazaa naye? Jamani, baadhi ya watu punguzeni vijimambo, acheni, tunakuwa sio vijimambo vizuri. Badilikeni jamani, baadhi ya watu. Alafu sasa utakuta akipiga simu akiomba hela, wewe ulako usiku mwambie una hela. Utakuta anaomba simu, alo, mwana huku anaumwa nitumie hela. Utakuta anambia ni leo nivumilie, au kama una mtu hapo kopa. Mimi leo sina hela. Mimi sinajua mkeo anakukataza kustume huku hela. Na sijui kama akwambii kama mtoto sio wako. Wewe hayo maneno yote yanakutoka ya nini? Au yeye alivyokuwa na yeye amemwambia lini mpaka wewe kwa sababu useme hivyo? Mimi najua mtoto si sio wako, ndo maana watoto wako kwa angeumwa ungemwambia mkeo naye akazime hela. Au mimi huku ndo unaniambia mimi nikazime hela huyu mtoto nimpeleke hospitali. Wankopoa nao huko. Si ungefanya watoto wako wangeenda hospitali. Kwa jamani, baadhi ya watu acheni. Mtu akikwambia siku hana muelewe hana. Kwa sababu kila siku anakupa, kila siku anakupa. Sasa kwa nini wewe siku moja tu kukwambia unakuwa sio muelewa? Kwani yeye nani mpaka yeye asikose? Wewe utakusema kila siku anakosa. Jamani, baadhi ya watu acheni hivi vitu. Watu utakuta mwingine anapiga simu, huku toka jana mwanao ajala. Tuma hela ya kula, anambia basi baadaye nitakutumia. Sasa hivi asubuhi anakula nini? Jana usiku ajala, sasa hivi asubuhi anakula nini? Unataka uniambie uko kwenu jana usiku na watoto wako huko jana usiku nyinyi hamjala? Leo asubuhi watoto wako huko hawajala? Wamelala na njaa? Au mwanangu mimi huku ndo hana thamani? Ache jamani. Sasa mtu mwingine ndo kumwambia maneno kama ndo unamzidisha hasira ndo akutumie. Sababu kuna mtu mwingine bora hata uwe mstaarabu. Ukiwa mstaarabu kweli unasema basi sawa.
Hamna. Mke ambiwa hivyo nakwambia ndio midomo midomo nakwambia inawatokeni hatari. Kuna baadhi ya watu vijimambo mnavyo, baadhi ya kina mama, acheni vijimambo na kwa sababu vijimambo vizuri. Tena mbadilike. Mtu akikwambia kitu ana muelewe. Wewe mbona umekosa? Yeye asikose nani? Yule babake ana hela yule. Hizo hela ndio nafikiri kila siku unakuwa nazo. Kuna siku unakuwa una hela na kuna siku nyingine sasa yani hadi unajiuliza, yani mimi leo sina hata 100. Kuna mtu unaamka siku hata uelewi. Wewe unapomwekea mtu kwa yule yeye ushamwekea yeye yule bosi ana hela pesa maisha yake ana yani yeye ana hela tu. Kwa yeye ana benki. Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu acheni vijimambo vinakuwa vipendezi tena sio vimambo vizuri. Mbadilike. Muwe wastaarabu, mbadilike, acheni jamani. Mnawakera wazazi wenzenu mpaka wanajuta. Kwa hiyo mbadilike. Kumbuka hata yeye mwenyewe pia ana familia inamtegemea, sio wewe. Na sengine kuna baadhi ya watu wengine basi wanakung'ang'ania hivyo, mtoto wako mwingine, mtoto wenyewe anajua kwa sababu mtoto hata sio wake, anamsumbua tu baba wake. Anajua yeye mtoto wake anajua mwenyewe babake sio muuzamiwa huko, fundi ujenzi huko. Kisa baba yake kashamsingizia mtoto wa kwako, baba anajua kwake, basi anamueleleza kwa mtoto wenyewe na anamlea, kwa siku mtoto wenyewe kumbe hata sio lake. Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu acheni hivi vitu. Umezaa na mtu kuwa mstaarabu. Acheni jamani, vitu vinakuwa vipendezi. Tena mbadilike. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.